Hata hivyo, tonge lisilo mchuzi kulimeza lahitaji ujuzi. Eri na fanaka. Ujambo na karibu katika habari tendeti za mwendo saa 1:30, nikiripotia Mwanyagetinge TV, mie mtangazaji wako Joshua Brian. Katika habari zaidi, aungana katika muhtasari wa Dira. Alikuwa mbunge wa zamani wa Kibwezi Kalembe Ndile ameweza kuiaga dunia kutokana na ugonjwa wa tumbo katika hospitali kuu ya Nairobi asubuhi ya leo. Duru zinaarifu wazi kwamba Kalembe Ndile ameweza kuiaga dunia katika umri wa miaka 57. Ungana mwenzetu Viola akujuze habari hizo kutoka na kaunti ya Kibwezi.
And Joshua, I'm getting you very well from the studio. I'm live with the Kibwezi residents, your reporter Kwamboka Viola. The late Richard Kalembe Ndile, the Kibwezi MP, died on a Sunday 5:30 a.m. while receiving treatment at the Nairobi hospital. According to the deceased younger brother, Sam Ndile, the former vocal legislator was taken ill on Wednesday night from his Mlolongo home, complaining of stomach pains. Ndile, 57 years of age, is survived by 10 children and 6 other adopted children studying in various schools. His body was transferred to Lee Funeral Home at around 11 a.m. Let's get what the residents have to say about the late Richard Kalembe Ndile. Unaweza kutuambia nini kuhusu mwenda zake Kalembe?
Kalembe Ndile, mimi kwanza kwa majina naitwa Wens Mniga. Mimi ni mkazi wa hapa. Mimi Kalembe namjua tangu nilipozaliwa. Nilipozaliwa mimi hata nimekuwa kwa mikono zake. Unapoona mimi nilipofika hivi nilikuwa mchangamfu hivi, ni yeye tu ndiye amenifikisha mahali hapa hivi. Alikuwa mtu mzuri sana.
Asante.
By the way, he was very good, that person.
Unaweza kusema nini kuhusu?
Mimi namkumbuka na kitu moja, ametujengea lami, hospitali hatukuwa nazo. Sasa sahii hata kama ameenda tunafurahia, amefanya kazi mzuri, alazwe pema peponi.
The residents have a lot to tell about the late Kibwezi MP Richard Kalembe Ndile. I'm your reporter, Kwamboka Viola, and we wish the family and friends.
Asante kwa habari hizo Viola kutoka kaunti ndogo ya Kibwezi. Basi tuelekee moja kwa moja katika hospitali kuu ya Nairobi. Mwenzetu Francis Onsarigo ametuandalia habari hizo. Francis Onsarigo, twende kazi.
Naam, Brian, nakupata kutoka kwenye studio. Naam kabisa. Aliyekuwa mbunge wa zamani wa Kibwezi Kalembe Ndile amefariki dunia. Familia yake imethibitisha kwamba mbunge huyo alifariki dunia akipokea matibabu katika hospitali ya Nairobi Jumapili, Mei 30. Binamuye Nzoioki Kimilu ambaye alikuwa naye hospitalini alipolazwa siku ya Jumatatu wiki jana, alisema mwenda zake alikuwa na matatizo yanayohusiana na saratani ya ini. Kimilu alisema mwanasiasa huyu alifariki dunia majira ya saa 11 asubuhi. Viongozi kadhaa akiwemo Raila Odinga wameomboleza kifo cha mwanasiasa huyo. Nikiripotia kutoka TV ya Mwanyagetinge, ni mimi wako Francis Onsarigo.
Asante sana Francis Onsarigo kwa taarifa hizo kutoka hospitali kuu ya Nairobi na kutujuza yale ambayo yanaendelea, huku Wakenya wakiwa wamefurahia na kufurahia siku ambayo wameingoja kwa hamu na gamu, siku ya Madaraka na ambayo itaadhimishwa tarehe mosi siku ya Jumanne katika uwanja wa Kisumu. Hata hivyo, rais wa nchi ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta amejiandaa vilivyo ili kuweza kuzungumza na Wakenya kwa ujumla na kudhihirisha upendo walionao kama baba na watoto wake. Na katika uwanja wa spoti tunaomba tupate Wenceslaus Mniga na Captain Zeli watujuze zaidi yale ambayo yanaendelea katika mechi na ambazo zinachezwa kila kuchao. Ungana wenzetu kule uwanjani.
Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu katika makala ya Mwanaspoti. Jina langu ni Captain Zeli.
Mwenzenu Wenceslaus Mniga.
Basi moja kwa moja tuelekee uganini kule ambapo tuweze kupata masuala yaliyojiri katika mechi baina ya wana Chelsea na Manchester City.
Mechi ikandaliwa katika uwanja wa Wembley ambapo matumaini ya wengi mashabiki wa timu ya Manchester United walifuata kwenda kushabikia wenzao wa timu ya Manchester City.
Dakika ni ya 41 sekunde ni za 23 ndipo bao la kwanza liliweza kutiwa baoni na mchezaji Kai Havertz.
Ndipo msumari wa mwisho katika jeneza la Manchester City uliweza kukandamizwa katika jeneza lile.
Basi ilikuwa ni furaha kubwa sana katika wana Chelsea, Na furaha hiyo basi ilikuwa ni kinyume upande ule mwingine wa studio ambao ni upande wa Manchester United na wana Chelsea. Ghadhabu yao ilikuwa ni kwamba Manchester City iweze kuwachabanga wana Chelsea, lakini ikawa ni kinyume.
Bao hilo lilikuwa maji moto ambayo iliweza kumwagwa katika mdomo ya timu ya mashabiki wa timu ya Manchester United ambao waliweza kumnyamaza zii kama maji mtungini.
Ilikuwa ni siku ya kufa kwa nyani ambayo ni Manchester City. Basi miti yote ikateleza pale uwanjani hadi katika ule uga wa Wembley.
Hiyo siku ilikuwa siku ya ndovu kumula mwanawe kwa mashabiki wa timu ya Chelsea ambao shangwe, nderemo na nderemo zilipigwa katika uwanja ule wa Wembley.
Kipindi cha pili wana Chelsea waliweza kujikakamua na kujiweka pale mbele kuhakikisha kwamba wachezaji wa Manchester City hawawezi kutia bao ugani.
Safu ya timu ya Chelsea iliweza kuungana na kufanywa katika ulinzi wao kwa wachezaji tano ambao waliweza kuweka kitu ambacho kinaitwa basi na Waingereza wale.
Ni hayo tu kwa sasa, mpenzi mtazamaji, ungana nasi katika makala ya Mwanaspoti katika kipindi ambacho kinakuja baadaye.
Kwaherini na Mungu awabariki sana.
Jina langu ni Captain Zedi.
Mwenzenu Wenzi Mniga, wakati mwingine tupatane wakati kama huu.
Asanteni sana. Siku njema.
Asanteni.
Asanteni, ungana nasi katika Mwanyagetinge Drama TV katika mitandao ya kijamii, tupate katika nukta bendi 157.5. Hata hivyo kule YouTube tupate, tafuta Mwanyagetinge Drama TV na tutazidi kujuza habari kila kuchao. Basi kama ilivyokuwa msemo wangu, hata hivyo tonge lisilo mchuzi kulimeza lahitaji ujuzi. Eri na fanaka. Mie wako Joshua Brian.